Tupa neema hii. Na jioni hii ya leo liko neno ambalo Mungu amelikusudia. Na neno hili kama utalifuatilia vizuri, na neno hili kama ukilichukua na ukalitendea kazi, litaleta mageuzi makubwa kwenye maisha yako. Na ujumbe ambao nahitaji kuzungumza na wewe jioni ya leo na kichwa, Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Ni ujumbe ambao si wa kawaida, ni ujumbe ambao Bwana amekusudia siku hii ya leo mimi na wewe tuweze kuusikia. Na mara baada ya kusikia ujumbe huo, utatufanya kuwa ni miongoni mwa watu ambao tuko tofauti kabisa. Utatufanya kuwa ni watu ambao ni wa kipekee kabisa. Bwana amekuandalia mbingu mpya na nchi mpya ambayo wewe mwenyewe utaketi. Lakini unaendaje? Utafikaje? Na ni kwa njia ipi utasafiri na utafika kwenye eneo hilo? Nataka nikwambie jioni hii ya leo, Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na maisha yako. Bwana ana haja na kila mmoja, kila kiumbe mwenye mwili. Yeye anayeitwa binadamu, yeye ambaye aliyeumbwa kwa sura na muonekano wa Mungu. Nataka nikwambie jioni hii ya leo, Bwana ana haja na wewe. Aidha unajiuliza, Bwana ana haja na mimi kwa namna gani? Bwana ana haja na mimi kwa jinsi gani? Bwana ana haja na mimi kwa namna ipi? Lakini hilo ndio neno ambalo Mungu amekusudia wewe na mimi tuweze kulisikia, ili tuweze kujenga fikra za kimaono kwa ajili ya kuwa na mtazamo wa kimbinguni, kwa ajili ya kuwa na mtazamo pekee ambao Mungu amekusudia ndani yako na ndani yangu pia. Mungu ambao amekusudia kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye uko hapa leo, uko hai sasa kwa sababu ya mambo matimilifu ya kimungu. Aidha ungekuwa umekufa leo, aidha usingekuwepo duniani, aidha usingekuwepo katika ulimwengu tulio nao leo. Lakini nataka nikwambie, kuwepo kwako duniani yako makusudi ya kimbingu, yako makusudi ya Mungu juu yako, na ndiyo maana unaishi, na ndiyo maana uko hai. Liko kusudi la kimbingu. Mbingu imeandaa mambo matimilifu juu yako, na ndiyo maana Mungu amekusudia leo akusikizishe neno hili, ili uweze kujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako, ili uweze kujua mpango wa Mungu ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Na ndiyo maana sasa tunapoanza kusoma kwenye nukuu mbalimbali za maandiko, kwa nini nimezungumza haya? Bwana ana haja na wewe. Ana haja na wewe mama yangu, ana haja na wewe dada yangu, ana haja na wewe kijana, ana haja na wewe baba yangu, ana haja na wewe mtu awaye yote, ambaye mtu wa rika zote ambaye analisikia neno hili. Mungu wetu anatufundisha leo kutoka kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 13. Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 13. Liko neno la kipekee hapo, liko neno ambalo si la kawaida. Kama ulikuwa unalisoma tu hauelewi maana yake. Hii ndiyo maana ambayo leo Mungu anahitaji uielewe. Hii ndiyo maana halisia ambayo itakusogeza karibu na Mungu wako zaidi. Nataka nikwambie, Bwana ana haja na wewe. Bwana anakukubali jinsi ulivyo. Haijalishi uko katika maeneo yapi, haijalishi wewe ni muovu kiasi gani, haijalishi unajiona wewe ni mbaya kiasi gani, lakini Bwana amekukubali jinsi ulivyo. Na ndiyo maana ninazungumza nawe jambo hili kwamba Bwana ana haja na wewe. Haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya 28, msomaji wetu kutusomea hapo. Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Kitabu cha Mithali ile sura ya 28 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema kwenye eneo hilo, mstari wa 13, kama umefika unaweza kusoma hapo.
Nitasoma.
Amen.
Afichaye dhambi zake
hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye.
Nitasoma.
Amen.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Amen.
Amen. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kuna watu wawili hapo. Kuna yule anayeficha uovu, kuna yule anayeficha mabaya, anajiona yuko sawa sawa. Dhambi ni wasi. Dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu hata anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo kumbe mafanikio yanaanza katika kumtumainia Mungu. Mafanikio yoyote yale unayoyaona yanaanza na kumtumainia Mungu, yanaanza na kumtegemea Mungu. Lakini anasema anayezificha dhambi hatafanikiwa.
Leo hii tunatamani kuingia mbinguni, na kila mmoja yeye amekuwa ana namna yake ambavyo anaweza kumhubiri Kristo, ana namna yake ya jinsi ambavyo anaweza kuzungumza juu ya matoleo ya neema, juu ya matoleo ya Kristo pale msalabani. Na wengi tunasema kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, alikufa kwa ajili ya watu wote ambao leo hii hukumu yao ilikuwa ni jehanamu ya moto. Lakini Kristo Yesu aliacha enzi, aliacha makao, aliacha ufalme, aliacha kila kitu mbinguni, akajitoa msalabani kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo sasa anasema mtu yule ambaye amepata neema ya kujua kwamba hiki ni dhambi na akaendelea kuficha uovu wake, akaendelea kuficha mabaya aliyo nayo, akaendelea kuficha kile ambacho kinamkwaza na kumhuzunisha Mungu zaidi, Mungu hata anasema hatafanikiwa. Lakini anasema yule aziungamaye na kuziacha. Wako wanaoungama dhambi lakini hawaachi dhambi. Wako wanaoungama dhambi lakini wanaendelea na mabaya hayo hayo. Wako wanaoungama dhambi lakini bado wapo kwenye mwendelezo wa dhambi. Lakini Kristo Yesu alikuja, yeye ambaye alikubali mateso na kifo cha aibu pale msalabani, yeye ambaye alihukumu dhambi kwa njia ya sheria akakubali kufa pale msalabani kwa ajili yako. Yeye huyo pekee ndiye mwenye uwezo wa kukufanya ushinde dhambi. Haleluya! Yeye pekee ndiyo anazo nguvu za kukuwezesha kuishi maisha ya haki hapa duniani. Yeye pekee ndiye anayo mamlaka ya kukufanya kutembea kifua mbele, kuishi maisha ya ushindi na ya neema katika ulimwengu tulio nao. Ndiyo maana nasema, ndio maana nimetangulia kusema kwamba Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe ndugu yangu. Bwana ana haja na wewe mama yangu unanisikiliza. Bwana ana haja na maisha yako. Aidha unasumbuliwa na magonjwa leo, aidha unasumbuliwa na nguvu za giza, aidha unasumbuliwa na dhambi fulani ambazo zinakutesa mpaka leo. Wako wanaosumbuliwa na uchungu hawezi kuachilia msamaha. Wako wanaosumbuliwa na kutokusamehe. Wako wanaosumbuliwa na unafiki. Wako wanaosumbuliwa na masengenyo. Wako wanaosumbuliwa na uongo, hawezi kuacha uongo. Wako ambao wanasumbuliwa na matendo maovu. Wako wanaosumbuliwa na kumkwaza Bwana kwa mavazi yao. Tunapozungumzia kwenye eneo hilo, kuna watu ambao wanaficha ficha hapo, hawataki kuwaeleza watu ili watu waweze kupona, hawataki kueleza watu ili watu waweze kukaa sawa sawa kwenye njia inayompendeza Bwana. Leo hii kuna mtu anaweza kavaa suruali ambayo ni kisoksi, kisoksi kabisa, kimechora maungo yake vizuri. Kwa mwanamke wengi tumekuwa tukiona hayo, lakini tunaona kwamba mtu anaona ni kawaida tu. Kuna watu ambao wanavaa nguo ambazo zinawafanya watu wengine wamkosee Bwana, zinawafanya watu wengine wamkwaze Mungu. Lakini nataka nikwambie, yeye azifichaye dhambi hatafanikiwa. Wewe ambao unajua kwamba hili ni jambo ambalo alimpendezi Mungu, wewe ambao unajua kwamba jambo hili ni uovu, kama utaendelea kulishikilia, kama utaendelea kulikumbatia, kama utaendelea kusema kwamba mimi ninapaswa niwe hivi. Mwingine anasema mimi bwana ni tamani kuishi maisha ya kigangsta, natamani kuishi maisha ya usela, anaiga tamaduni na kacha za kizungu namna hiyo. Kuta mwanamke anavaa kikaptula fulani kipo namna hii na kimechora maungo yake makubwa namna hiyo, kwake anaona fahari. Tamani kuishi kama mzungu vile anavyotembea, atamani kuishi kwa maisha fulani hivi ambayo sio ya uchaji wa Mungu. Nataka nikwambie wewe ambaye unajua hili ni dhambi, wewe unayejua kwamba jambo hili linamkasirisha Bwana, wewe unayejua kwamba hili jambo linamuudhi Mungu, na ndio maana nimetangulia kukwambia leo, Bwana ana haja na wewe. Wewe ambaye umeharibiwa na shetani, wewe ambaye unatumiwa na shetani kwa namna hiyo kuwapeleka wanaume wengi kuzimu, wewe ambaye unatumiwa namna hiyo kufanya mambo ambayo si mapenzi ya Mungu namna hiyo, nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana ana haja na wewe. Bwana amelituma neno, anahitaji akukomboe. Bwana anahitaji akukomboe kwenye mateka wa shetani namna hiyo. Bwana anahitaji akukomboe kwenye kutumikishwa. Bwana anahitaji akukomboe kwenye utumwa. Maandiko yanasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hebu tusome mahali pale, tusome hapo kitabu kile cha Yohana sura ya 8. Tusome hapo Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 33 pale. Yesu Kristo akawajilia wanafunzi wake hapo, anawaambia watu, na wale watu wakasema, sisi ni uzao wa Ibrahimu, wasemaje kwamba tutawekwa huru? Wasemaje kwamba Bwana atatuweka huru? Je, ni kitu gani kimetufunga? Kuna mtu amefungwa na mavazi, mwingine amefungwa na tabia ya kuropoka, mwingine amefungwa na maneno ambayo yanawakwaza wengine wakisikia, mtu mwingine amefungwa na mwenendo wake, mtu mwingine amefungwa na namna jinsi anavyoonekana. Nataka nikwambie leo ni jambo la kipekee sana, jambo ambalo Mungu analihitaji kwenye maisha yako leo.
Anahitaji uweze kukubali, anahitaji uweze kukubali na kuamini matoleo yake pale msalabani. Na ndio maana anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kama utaziungama dhambi leo, kama utaungama dhambi leo na ukawa tayari kuziacha, Mungu wetu anasema utapata rehema. Hebu tusome hapo Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 33 pale, mstari ule wa 33 hadi ule mstari wa 36. Mstari wa 33 hadi ule mstari wa 36. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote. Mwana akiwaweka huru. Mwana akiwaweka huru. Nirudie hapo mstari wa 35, anasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Tunaona kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba mimi sitaki kuwa mtumwa, sitaki kuwa mtumwa mie. Kila wakati niwe na habari za Mungu tu, sitaki kuwa mtumwa, si ni uzao wa Ibrahimu. Kuna watu ambao wanaishi kwa sheria, kuna watu ambao wanaishi kwa mapokeo, kuna watu ambao wanaishi kwa mambo fulani fulani, wakiamini kwamba kupitia haya yanawapa nafasi ya kuweza kuyafanya leo mapenzi ya Mungu. Hapana. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kuna watu ambao ni watumwa kwa mambo ya sigara. Kuna watu ambao ni watumwa kwa habari ya ulevi. Kuna watu ambao ni watumwa kwa mambo ya hizi mashine mbalimbali za kubeti. Watu wanabeti mikeka namna kila inapoitwa leo. Kuna watu ambao ni watumwa kwa habari ya michezo. Yuko tayari aache chakula lakini aende kuangalia Simba na Yanga. Yuko tayari aache chochote kile kwa ajili ya kuangalia ni mechi gani leo hii Ulaya zinachezwa. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna watu ambao ni watumwa kwa mambo ya miziki. Kuna mtu ambaye anafuatilia miziki ambayo si ya kawaida. Anamjua fulani, anamjua fulani, anamjua fulani, anamjua fulani. Waimbaji mpaka pande za juu zaidi. Anawajua hao. Lakini je, anamjua Bwana? Lakini je, yuko tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana? Yule mtu hayuko tayari, na wale anaowaona wapo kwenye upande ule, hao ni kama wamechanganyikiwa hivi, au kama vile wamerukwa na akili, au kama vile yeye ndio yuko sahihi. Nataka nikwambie, Yesu awatafuta watu kama hao. Bwana anakutafuta wewe. Bwana anakutafuta wewe. Yesu alimkuta mwanamke kule kisimani. Alimkuta kisimani, kitabu cha Yohana sura ya 4. Yule mwanamke alikuwa ni Msamaria, lakini alikuwa na pepo la ukahaba. Leo ana mwanaume huyu, kesho ana mwanaume yule. Leo ana mwanaume yule, kesho ana mwanaume yule. Yesu akamfuata kisimani. Na alipomfuata kisimani namna hiyo, katika mazungumzo yake Yesu akamwambia, ili nikuambie siri za ufalme, enenda kwako kamlete mumeo hapa, kwa sababu ninyi mtakuwa mwili mmoja. Ukiyajua haya wewe pamoja na mumeo, ninyi mnayo heri. Akasema sina mume, sina mume. Ndivyo watu wengi wanavyozungumza. Leo hii mtu anaweza akasalimiwa shikamoo akasema mambo vipi? Hatamani kuonekana kuwa ni mkubwa, hatamani kupewa heshima namna hiyo. Anaona kuna kitu anaweza akapoteza, anaona kuna kitu kinaweza kikamisi pale. Mtu mwingine anauliza kabisa, unanisalimia, je, hauna wazazi nyumbani kuwasalimia salamu hiyo? Nataka nikwambie, Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na maisha yako. Bwana ana haja na roho yako. Bwana ana haja na kile ambacho kimeyafunga maisha yako namna hiyo. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na si hilo tu, mtumwa akae nyumbani siku zote. Yule aliyemtuma aweze kukaa nyumbani. Kuna kitu kinawasha ndani, kuna kitu kinamsumbua. Yuko tayari aende mahali popote pale na aweze kutuliza kiu aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi mnaweza kuwa unafahamu sasa, unaweza ukaelewa kile ambacho nazungumzia. Aliyemvuta sigara na kuambia nina alosto kweli kweli, yaani sijavuta sigara leo toka asubuhi, yaani nina kiu kweli kweli. Sasa ukiangalia sigara ni moshi tu ule. Sasa je, hiyo kiu, kiu gani hiyo? Mwingine anasema yaani leo da, Sijabusti leo, sijabusti, yani ningepata kachupa kamoja hivi ingekuwa ni sawa sawa. Lakini je, hayo ni mapenzi ya Mungu? Je, hayo ni mapenzi ya Mungu? Kitabu cha Isaya ile sura ya 5 mstari wa 12. Unaweza kusema labda wengine wanasema pombe ni divai. Hapana. Divai ambayo Yesu aliyeitengeneza ilikuwa ni divai ya Kana. Leo nasema oh, Yesu alitengeneza divai. Nani kakwambia? Maandiko yanasema kitabu cha Isaya ile sura ya 5 mstari wa 12. Anasema ole wao, ole wao waamkao asubuhi na mapema kwenda kufata kileo. Tuna watu wangapi leo ambao wanakwenda kulewa? Tuna watu wangapi leo ambao wanashinda baa? Tuna watu wangapi leo ambao wanashinda pabu? Tuna watu wangapi leo ambao wanafanya mambo ambayo si ya kawaida? Hata usiku wa manane miziki mizito iko juu yao na imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Tuna watu wangapi leo? Ni wengi zaidi. Na ndugu zetu wengi wamepotelea huko, na jamaa zetu wengi wamepotelea huko, rafiki zako wengi wamepotelea huko, na hata wanakushawishi na wewe, wanakuambia chips iko pale, nyama choma ziko hapo, vitu mbalimbali viko hapo vya furaha na vya raha zaidi. Karibu ndugu yetu, ungana pamoja nasi. Lakini wameyasahau mambo ya Bwana, wameyasahau mambo ya adili ya neema, wameyasahau mambo ya kipekee ambayo yanamhusu Mungu aliyewaumba katika dunia tuliyo nayo. Tunaposoma eneo hilo sasa, Yohana ile sura ya 8, na kurudisha pale ili uweze kuelewa kitu cha msingi sana ambacho Mungu anakizungumza hapo. Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 34 hapo, mstari ule wa 34. Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 34. Kuna kitu cha kipekee sana ambacho leo mimi na wewe unapaswa ukitambue, paswa ukitathmini, unapaswa ukiangalie kwa dhati zaidi, maana ndicho ambacho Mungu anakikusudia uweze kukitengeneza na kukirekebisha pia. Yohana sura ya 8 mstari wa 34, neno la Bwana linasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote. Mtumwa hakai nyumbani siku zote. Siku zote mtu aliyefungwa kwanza yeye mwenyewe huwa hajitambui kama amefungwa, ila mpaka apatikane mtu atakayemfungua. Bwana asifiwe. Kristo Yesu ametumwa jioni ya leo kwa ajili yako. Yesu Kristo ameweka wakfu mbele yako leo ili kwamba akukomboe kwenye utumwa ulio nao, ili kwamba awe tayari kuyatoa maisha yako gizani na kukubali kukuleta nuruni. Sijui uko wapi sasa, sijui upo katika maeneo gani sasa, sijui unawaza nini sasa, sijui tafakari yako ni nini sasa. Ni jioni nyingine ya baraka mno, ni jioni nyingine ya kipekee mno kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukishusha na dhambi za namna hizo zimekutumikisha kwa muda mrefu namna hiyo. Nataka nikupe habari njema jioni ya leo. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na maisha yako. Bwana anahitaji akukarabati. Bwana anahitaji akutengeneze. Bwana anahitaji akuweke kuwa ni mtu pekee ambaye mbingu zimtukuze Mungu kwa ajili yako. Bwana anaitafuta mtu ili kwamba ajivunie kupitia wewe. Wengi tunafahamu habari za Ayubu. Mungu alikuwa anajivunia yeye. Hii ni kwa sababu gani? Alikuwa anamcha Bwana, alikuwa ameepukana na uovu, alikuwa ni mwelekevu, alikuwa ni mwaminifu mbele za Bwana. Na hata Mungu anazungumza naye, hata Mungu anafurahi kupitia mtu huyo. Na hata shetani anasema, anauliza umetoka wapi? Anasema nimekwenda huku na huko kuzunguka. Mungu anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ndivyo Mungu anavyohitaji alitaje jina lako mbele yako. Ndivyo Mungu anavyohitaji alitaje jina lako mbele za maadui. Ndivyo Mungu anavyohitaji ashughulike na maadui, akitoa sifa za wewe juu ya watu wao. Sijui uko wapi sasa, sijui uko katika maeneo gani sasa. Aidha unakimbia, aidha umejificha kama vile Adamu alivyokuwa anaitwa na Mungu. Adamu uko wapi? Adamu anakimbia, Adamu amejificha. Anamwambia niliona sauti yako kwa ya tofauti, nikakimbia nikajificha namna hiyo. Popote pale ulipo sasa, nataka nikwambie Bwana ana haja na wewe. Kabla haujaondoka katika wakati huu, kabla nukta moja wala yodi moja haijaondoka, Bwana ana haja na wewe. Pale utakapokuwa umefunga macho yako, pale ambako utakapokuwa umeondoka katika asili ya mwili huu tulio nao, huu mwili wa damu na nyama, nataka nikwambie leo, Bwana ana haja na wewe.
Bwana ana haja na wewe. Aidha unasema ninawezaje kupokea badiliko hili? Ninawezaje kuwa kama Kristo? Ninawezaje kuwa mfuasi wa Kristo kuanzia leo? Jibu ni rahisi tu. Jambo la kwanza, usifiche uovu wako. Lakini jambo la pili, ukubali kutubu na kuziacha dhambi. Sijui kuna mtu wa namna hiyo leo? Sijui kuna mtu ambaye anasikia sauti hii? Sijui kuna mtu ambaye amenielewa? Sijui kuna mtu ambaye tayari ametambua thamani yake na mwito wake kwa Bwana. Bwana ana haja na wewe. Pale utakapokuwa umekufa, sauti za waimbaji hazitakusaidia, sauti za wahubiri hazitakusaidia, sauti za watu mbalimbali ambao watatangaza sifa zako nzuri ukiwa umeondoka katika dunia hii hazitakuwa na maana. Sauti za watu mbalimbali kutoa nukuu mbalimbali juu ya maisha yako hazitakusaidia. Aidha unasema mimi nina PhD, aidha unasema mimi nina degree, aidha unasema mimi nina bachelor, aidha unasema mimi ni mhandisi, aidha unasema mimi ni daktari, aidha unasema kwamba mimi ni mwalimu, aidha unasema mimi nina elimu hii na hii na hii na hii. Hizo elimu hazitakusaidia. Hizo elimu zote ulizokuwa nazo hazitakusaidia. Wakati ule utakapokuwa umetoka katika dunia hii, utasimama wewe pamoja na Mungu. Utasimama wewe mbele za Bwana. Hebu tusomee andiko letu la mwisho sasa. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tusome hapo na niweze kukuaga jioni hii ya leo. Ukiwa na tafakari mambo matimilifu ya kimbingu, ukiwa na tafakari juu ya mambo ya kipekee ya Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 7. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 7. Kisoma kuanzia mstari ule wa 10, mstari ule wa 9 hadi ule mstari wa 11. Hadi ule mstari wa 11 liko jambo ambalo si la kawaida hapo, ambalo mimi na wewe, aidha unasema mimi nitahubiri Injili, aidha unasema mimi nitampokea Kristo kesho, mimi nitatengeneza maisha yangu na Bwana siku nyingine. Nataka nikwambie, Mungu wetu anasema wale ambao aliowachagua, aliowaweka tangu asili, atazama kuna mkutano mkubwa sana utaingia mbinguni. Na Mungu anahitaji kuona wewe ukiwa miongoni mwao. Mungu anahitaji kuona kuwa ni miongoni mwa wale ambao wataingia mbinguni, watu ambao wataimba hosana, wataimba hosana kule juu mbinguni. Lakini je, uko tayari sasa? Kabla sijakusomea andiko hilo, kabla sijasoma eneo hili, hebu ngoja kwanza nikusomee kwa faida na hatimaye uweze kujua kile ambacho Mungu anazungumza na wewe jioni hii ya leo. Maandiko yanasema, baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, watu wa kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Bwana wakisema, amina, baraka, utukufu na heshima na shukrani na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu milele na milele. Amen. Kila taifa litaingia mbinguni, kila kabila litaingia mbinguni, kila jamaa na lugha wataingia mbinguni. Lakini mimi na wewe sasa, je, unatamani kumwona Bwana? Je, unatamani kuingia kwenye enzi yake? Je, unatamani kuingia kwenye ule mji mtakatifu? Je, unatamani kuingia kwenye kao la Mungu la milele ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya wateule? Je, unatamani kuingia kwenye lango hilo? Je, unatamani kuingia kwenye kao la Mungu la milele ambalo Mungu amewaandalia watakatifu? Aidha unasema ninawezaje kuwa mtakatifu duniani? Kwanza Bwana ana haja na wewe. Bwana anapoanza na wewe namna hii, yeye pekee ndiye atakayekufanya kuwa mtakatifu. Na baada ya hayo utakuwa na nafasi ya kuweza kuingia katika uzima wa milele. Haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Naomba nisikie, naomba nisikie. Yesu alimkuta mgonjwa akiwa amelazwa kwenye matao, mahali pale, mahali ambako palikuwa pana birika la Siloamu, pale mahali ambako malaika wa Bwana alikuwa anashuka mara moja kwa mwaka akiyatibua yale maji, wa kwanza kuingia birikani, yeye pamoja na magonjwa yake yalikuwa yanatoweka. Yesu akamkuta pale akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Hata wewe leo Bwana anahitaji, je, wataka kuwekwa huru? Bwana anahitaji kuona kwamba je, uko hapa, uko tayari kuwekwa huru leo na Kristo? Uko tayari leo kumkaribisha Kristo maishani mwako? Yesu anabisha ndani ya moyo wako. Yesu anabisha juu ya malango yako. Yesu anabisha katika mahali pa hema yako. Je, uko tayari kumkabidhi Yesu maisha yako leo? Anakuita, anakuita ndugu yangu, anakuita wewe mama, anakuita wewe kijana, anakuita wewe baba, anakuita wewe binti, kila mahali Kristo Yesu anakuita. Na ndiyo maana sasa wakati walisikia neno hili ni kwamba Yesu anakuita. Yesu anahitaji akutoe katika dhambi leo. Yesu anahitaji akukomboe kwenye umateka wa shetani leo. Umetumikishwa kwa muda mrefu, inatosha. Umehangaika huku na kule ukitafuta uzima. Umehangaika huku na huku kuacha dhambi, imeshindikana. Yesu anakuita jioni ya leo. Uko tayari kutengeneza maisha yako kwa Bwana? Imba pamoja na mimi wimbo huu, ukiwa naandaa moyo wako namna hiyo, ukiwa unajiandaa namna hiyo kumpa Yesu maisha yako, amini kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya kipekee mno ambayo Mungu ataanza kazi njema pamoja na wewe. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana
yaniita haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita haleluya.
Katika kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, yeye azifichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kuna mtu ambaye yuko tayari kuziungama dhambi leo? Kuna mtu ambaye yuko tayari kuacha dhambi leo? Kuna mtu ambaye yuko tayari kupokea neema hii jioni ya leo? Fatisha maneno haya badala yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Kuanzia leo Bwana, ninayatoa maisha yangu kwako.
Kuanzia leo Bwana, ninatoa maisha yangu kwako.
Uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa, e Bwana, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali matoleo yako pale msalabani, nimekubali kuyatoa maisha yangu kwako, nimekubali kukukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele.
Kuanzia sasa e Bwana, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali matoleo yako Bwana msalabani, nimekubali kuyatoa maisha yangu kwako, nimekubali kukukimbilia Bwana usiaibike milele.
Baba, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
Baba, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima wa Mungu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa maana umeniona.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, amani umeniona.
Katika jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Ninahitaji nikuombee sasa, popote pale ulipo, wewe ambaye umempa Yesu Kristo maisha yako jioni hii ya leo, ewe kaka, ewe dada, ewe mama, ewe kijana, nahitaji nikuombee jioni ya leo. Na baada ya hapo nitakuombea kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni dhaifu, Bwana atakuweka huru jioni ya leo. Mizigo uliyobeba, changamoto uliyo nayo, hautaiona tena maishani mwako. Basi nataka nikuombee wewe ambaye umekubali kumpokea Yesu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu uliye jemedari wa vita. Wewe ni Mungu uliye beramu yetu. Wewe ni Mungu uliye ngao yetu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ninaomba e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, watazame watoto wako e Bwana waliokukimbilia wewe Bwana jioni hii ya leo. Bwana umesema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 13, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Tazama, kuna watu ambao wameliitia jina lako Bwana jioni hii ya leo. Wako wanaoteswa na matatizo sugu, wako wanaoteswa na magonjwa, wako wanaoteswa na dhambi za kila aina. Ninaomba ee Bwana jioni hii ya leo, wamekukimbilia wewe ili wasiaibike milele. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba achilia nguvu na neema juu yao, achilia uwezo usiokuwa wa kawaida, wawezeshe kuishi maisha ya ushindi katika dunia hii tuliyo nayo. Nguvu zako ee Bwana ziwatamie jioni hii, uweza wako wa ajabu watamie jioni hii, mafao ya kineema na uwepo wako Bwana usiwapungukie, kama vile ambavyo wana wa Israeli usiku na mchana uliwaongoza kwa nguzo ya moto. Roho wa Bwana ikawe ni hivyo juu ya watumishi wako. Roho wa Bwana ikawe ni hivyo juu ya watoto wako ambao wamekukimbilia wewe Bwana jioni hii ya leo. Sante Mungu wetu, kwa ni mwaminifu, utawatunza, utawatetea, utaweka kiu na njaa ya haki kwa ajili ya kukutafuta wewe zaidi. Pokea Bwana sifa, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Wewe ambaye ni mgonjwa sasa, una jambo lolote linakusumbua, nasumbuliwa na tumbo, miguu inawaka moto, una shida mbalimbali, unahitaji kumwona Bwana, nikuombe, weka mkono wako wa kuume kifuani sasa. Weka mkono wako wa kuume kifuani sasa. Tunakwenda kuomba jioni hii ya leo. Liko jambo ambalo si la kawaida ambalo Bwana atafanya. Liko jambo ambalo ni la kipekee mno jioni hii ya leo Bwana yuaenda kufanya. Nahitaji nimuite Bwana jioni ya leo. Ninahitaji nizungumze na Bwana juu yako. Nahitaji nizungumze na Mungu juu ya kile ambacho kinakusumbua. Nataka nikwambie, Mungu hata anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitawapeni. Bwana anahitaji akupe afya leo. Bwana anahitaji akupe uzima leo. Hivyo nikuombe, weka mkono wako tu wa kuume kifuani, nami nitakuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, Baba, ninaomba saa hii, ninaomba jioni hii leo, ninaomba wakati unawasahau sasa, watazame watoto wako leo waliokukimbilia jioni hii leo, wako wanaoteswa na matatizo ya kifamilia, wako wanaoteswa na laana za magonjwa ya ukoo, wako wanaoteswa na vifungo mbalimbali vya giza, wako wanaoteswa na miguu kuwaka moto, wako wanaoteswa na vitu vinatembea ndani ya mwili, wako watu wanateswa na magonjwa ya namna mbalimbali kama pressure, sickle cell anemia, kansa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza zilizogeuka ugonjwa ndani yao naziamrisha jioni ya leo sasa, ondoka juu ya watu hawa, ondoka juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliye mgonjwa sasa, kila aliye mgonjwa sasa, ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma ili kuwafungua wale waliofungwa, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ninaamuru kuanzia sasa, kila aliyefungwa na magonjwa afunguke kwa jina la Yesu, afunguke kwa jina la Yesu. Aliyefungwa na kansa, aliyefungwa na tezi dume, aliyefungwa na sickle cell anemia, aliyefungwa na kisukari, aliyefungwa na pumu, aliyefungwa na kifafa, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ndani ya mtu sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliye na jini mahaba, ninaagiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo mahaba ninaamuru jioni ya leo, ninaamuru saa hii, ondoka juu ya watu wako kwa jina la Yesu. Kila aina marohani iliyokaa ndani ya watu, ninaagiza kuanzia sasa jioni ya leo, pokea kufunguliwa kwa damu ya mwanakondoo, pokea kufunguliwa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaziachilia nguvu za Mungu sasa popote pale ulipo, kila uliyeteswa, kila uliyefungwa, kila uliyerushwa katika moto, kila silaha ya giza iliyotumika juu yako, ninaamuru uzima sasa uumbike ndani yako. Ninaamuru uzima uumbike sasa ndani yako. Ninaamuru uzima sasa uumbike ndani yako. Kila aina matatizo mbalimbali yatoweke na kuondoka juu yako. Roho wa Bwana ninakutukuza. Roho wa Bwana ninakushangilia. Roho wa Bwana ninakusifu. Ninaamini jioni ya leo Bwana umetenda juu ya watu wako. Bwana umewabariki watu wako. Bwana umewafungua watu wako. Bwana umewaweka huru watu wako. Sifa ni zako Bwana, heshima ni zako Bwana, azama ni zako Bwana, Uinuliwe milele na milele katika jina la Yesu, amen. Amina. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri, uwe na wakati mwema kabisa wa baraka. Aidha, unahitaji kuwasiliana nasi, una shida yoyote ile ambayo unaona aibu hata kuweza kutukaribia hapa tulipo, chukua nambari za simu zitakusaidia. Una shida yoyote ile, unahitaji ushauri, unahitaji maombi, tumia nambari za simu zitakusaidia na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nambari zetu za simu ni 0693 191 581. Nambari zetu za simu ni 0693 191 581. Mungu aliye mbinguni akubariki, ubarikiwe kweli kweli, ukazione fadhili za Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu, amen.